Jamani, kama jinsi ambavyo niliwaeleza kwenye kipindi kilichopita kuhusiana na uzembe, ulimbukeni, upungufu wa maarifa na hekima ya kutosha miongoni mwa wanadamu waliopata elimu wengi duniani, wenye viwango vikubwa vya elimu waliokuwepo kwenye ulimwengu ambao tupo. Ni kwa nini nimewaweka kwenye kundi la walimbukeni na wajinga? Yaani dunia inazidi kwenda mbele, baada ya kuzalisha positive tuelekee kwenye uchanya zaidi, ndio tunapotea. Duniani, dunia tuliopo tumeshapotea kama ilivyo inafahamika. Kama usipojua hiyo kwa undani utanicheki, utanitafuta, ingia kwenye mtandao wangu wa YouTube na namba ya simu, naweza nikakufundisha hilo kwa undani ukajua kwa nini nakwambia dunia tuliopo tumepotea, tuko tunapambana kurudi kwenye sehemu salama. Kitu ambacho utakuwa ukijue ni kwamba kuna ujinga mmoja, ulimbukeni mmoja mkubwa unatawala miongoni mwa wazazi. Na wazazi ni watu muhimu sana, kwa maana wao wako kwenye kazi ngumu ya kuandaa taifa lijalo, taifa shupavu. Lakini sasa ukiangalia malezi wanaoyatoa ni kwamba hawaandai taifa shupavu, wanaandaa mabomu ya nyuklia ya miaka ijayo. Naita mabomu ya nyuklia kwa sababu malezi ni mabovu na silaha kubwa ni malezi. Basi tuliweke hilo pembeni. Ni hivi, kuna mamilioni ya wazazi wanapenda kusemaga mtoto wangu ana akili, mtoto wangu ana akili. Ukiuliza sababu wanakuambia huyu darasani ana nasa sana, kila akifundishwa na nasa. Kuwa na uwezo mkubwa wa kunasa maarifa sio kuwa na akili. Naomba niweke nukta kidogo hapo. Sio kwamba ndo ana akili au na uwezo mkubwa nani kiakili. Kuwa na akili maana yake unaizungumzia hekima. Huyo mtoto wako ana hekima kiasi gani? Ukishaona hekima imekuwa kubwa, maana yake hapo simama mbele za watu sema kweli mtoto wangu ana akili, kwa sababu ana hekima, uwezo wake wa kuishi kwenye jamii ni mkubwa. Sasa mtoto ananasa tu, ule ni uwezo wa kunasa. Ule kunasa vitu vingi darasani ni uwezo tu wa kunasa. Akifundishwa cha kinasa kwa haraka na kinasa kwa haraka, ila unakuta hekima zero. Huyo hana akili, yako ni kabomu. Fanya juu chini ukategue mapema ili ukarudishe kwenye mfumo. Hivi hivi litazidi kuwa bomu, afu itakuwa kubwa, afu kulipua tutashindwa, itakuwa ni nuclear bomu. Utafanya vizazi vijazo vitateseka. Bwana, hebu naomba tulielewe hilo.